Kuwinda hata roho yako ili ya kwamba aweze kukuangamiza. Tamanio la shetani na kufanya uweze kuangamia na upotelee mbali, maana shetani hawezi kutamani uweze kuurithi uzima wa milele, bali anatamani uweze kuangamia katika dhambi zako. Lakini Mwenyezi Mungu anakutamani ya kwamba uweze kumrudia, uweze kumja yeye, uweze kumtegemea katika maisha yako, na ataweza kutia nguvu na atakupea uzima wa milele. Kwa hivyo nyimbo ni mzuri, nyimbo ziko na funzo ndani yake, nyimbo zinazizimua moyo, nyimbo ufariji moyo, nyimbo zinafanya moyo kuwa na tafakari, nyimbo pia hufanya moyo uweze kuwa na utulivu. Pia nyimbo hizi zafanya mwanadamu aweze kukumbuka penye ametoka. Nyimbo pia zamtukuza Mwenyezi Mungu, yaani nyimbo zatangaza ukuu wa Mungu, hutangaza uzuri wa Mungu na upendo wake Mwenyezi Mungu. Hata katika nyumba ya Israeli Mwenyezi Mungu aliweza kufanya, katika nyumba ya Israeli Mwenyezi Mungu aliweza kufanya wana wa Israeli katika hekalu lake, hekalu ambalo liliweza kujengwa na Sulemani, hekalu mzuri, hekalu safi sana kwa muonekano wake, na akafanya katika kikundi kimoja katika nyumba ya Walawi. Nyumba ya Walawi ikawa wameteua kikundi kimoja cha kumsifu Bwana, cha kumpa utukufu na sifa ya kwamba Mungu ni wa rehema, Mungu ni wa huruma mingi sana. Lakini wana wa Israeli walipofanya makosa, wakafanya dhambi, na Mungu akaruhusu ufalme wa Babeli ukaja ukawateka na kuwapeleka katika nchi ya Babeli. Katika nchi ya Babeli wakawa na huzuni mingi sana. Lakini wakiwa katika nchi ya Babeli, wale ambao waliweza kuwateka katika mji huo waliweza kuwalazimisha waweze kuimba nyimbo za Zayuni. Mwalimu wangu, nipe Zaburi 137 ya kwamba Mwenyezi Mungu anapeana agizo. Agizo hili ni hili ya kwamba mwanadamu uweni mtakatifu jinsi Mungu ni mtakatifu. Ibada ambayo utafanya ili hiyo ibada iwe takatifu. Haifai kumwimbia Mwenyezi Mungu ukiwa wewe ni mdhalimu, ambao mtu utende haki, mtu mwovu na mwenye dhambi. Na wana wa Israeli walipokuwa kiwango ya kwamba walikuwa wanamwimbia Mwenyezi Mungu kwa mdomo, ila mioyo yao ilikaa mbali na Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu aliweza kuruhusu falme ya Babeli ije iweze kuteka wana wa Israeli iwapeleke katika nchi ya Babeli, na hapa Babeli waliweza kutezeka sana. Mwalimu wangu, umefika hapo?
Naam. Ndio.
Hii, angalia sauti yako, ya kwamba Mwenyezi Mungu anataka ibada safi, ibada takatifu, maana hataki ibada ya mwenye dhambi. Mwanadamu mwenye amekolea ndani ya uovu, mwanadamu mwenye amekolea ndani ya dhambi, mwanadamu mwenye amekolea katika kuyatenda maovu mchana na usiku, mwanadamu ambaye mawazo yake yamekwama katika kuyatafakari na kufikiria maovu.
One, two.
Mwenyezi Mungu hataki hayo, bali ataka mwanadamu awe msafi, moyo safi, atende haki, awe anamcha Mungu, ndiye amweze kumfanyia Mwenyezi Mungu ibada.
One, two. Inasema kando ya mito ya Babeli
Inasema nini? Basi wana wa Israeli wakiwa kando ya mito ya Babeli,
ndiko tulikoketi,
basi wakakaa katika mito ya Babeli, basi wakalia.
tukalia
Kwa nini, mwalimu wangu?
tulipokumbuka Sayuni.
Basi wametekwa mtekani na wamekumbuka katika milima ya Zayuni.
Katika miti hiyo katikati yake tulivitandika vinubi vyetu,
Ndiyo, ndiyo. Basi wakavitandika vinubi vyao, ndiyo, hao ambao waliweza kuwachukua mateka walitaka waweze kuimbiwa,
maana huko waliotuchukua mateka walitaka tuwaimbie, na waliotuonea walitaka furaha tuwaimbie baadhi ya nyimbo za Sayuni.
ndiyo, ya kwamba hao ambao wameweza kuwafanya mateka walitaka waweze kuwaimbia nyimbo za Zayuni. Na leo hii mwovu shetani ametufanya tumekuwa mateka wake, na anataka tuendelee kuimba nyimbo za Mungu, Tukiwa mateka wa shetani. Lakini Mwenyezi Mungu anataka tuwe huru, jambo la kwanza. Ndio maana Kristo anasema, na mwana akikufanya huru utakuwa huru kweli kweli. Kwa hivyo unahitajika uwe huru na uweze kumtukuza Mwenyezi Mungu katika roho na kweli. Kwa hivyo tunawakaribisha hata sisi, maana mmeendelea kutukaribisha katika eneo hili, na asante sana. Na tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwa hatujasikia ubaya wowote, tumeona amani mko nayo, pia tumeona mko na afya, maana mko na miili ya kupendeza. Na Mwenyezi Mungu aweze kuwanemezea, aweze kuwapea akili mzuri, aendelee kuwapea afya mzuri. Kwa hivyo ningependa niweze kushukuru Mwenyezi Mungu ili ya kwamba tuweze kufungua mkutano wa jioni ya leo. Tumekushukuru Mwenyezi Mungu uliyeziumba mbingu na nchi na vyote vilivyomo, ukaumba vitu vya aina mbalimbali, minyama, ukaumba mimea ya aina mbalimbali, ukaumba maji na hewa safi ambayo mwanadamu anapumua. Tunakushukuru kwa hayo, na pia tumeshukuru kwa sababu mlimtuma Kristo msalabani akafa sababu ya mwenye dhambi ambao ni mimi na wewe, ili ya kwamba huyu mwenye dhambi ambaye anasikia sauti hii siku ya leo aweze kugeuza mawazo yake, aweze kukutegemea, umuoshe na hii damu ya Kristo ambayo iliweza kumweka msalabani, ili ya kwamba aweze kuwa msafi na aweze kuwa mtakatifu. Uwe pamoja na sisi jioni hii njema, na tumeshukuru kwa shukrani ambayo ya kwamba watu wa mji huu wameweza kutukaribisha kwa moyo mkunjufu. Uweze kuwarehemu, uweze kuwatia nguvu, wape Roho wako Mtakatifu. Bariki kazi ambayo wanafanya, wape afya mzuri katika miili yao, bariki mashamba yao, bariki watoto wao, waume wao na wake wao, walinde na kuwaongoza kila siku. Fungua masikio yao ya ndani ili ya kwamba waweze kusikiza neno lako. Uwe pamoja na sisi tunapoanza mkutano huu hata tutakapomaliza, katika jina la Yesu tumeomba na kuamini. Amina.
Amina.
Kwa hivyo tumeshukuru Mwenyezi Mungu kwa upendo wake, ametufanya tuwe hapa tena jioni njema ya leo. Jana tuliweza kujifunza, tukajifunza kwamba siku kuu za Bwana, tukajifunza ya kwamba kulingana na sheria za Musa kuna siku ambayo tulijifunza kuhusu amri 10 za Mungu. Tukajifunza ya kwamba Mwenyezi Mungu aliweza kuongea amri zake kwa kinywa chake, akaziandika kwa kidole chake, akaziweka katika mbao mbili, akampa Musa, Musa akaweka katika sanduku la agano. Tukajifunza pia katika hizo amri 10 Mwenyezi Mungu aliweza kufanya agano jipya katika msalaba na akazitoa zile amri kutoka agano ambayo ilikuwa katika sanduku la agano, akaziweka ndani ya moyo wa mwanadamu. Pia tukajifunza Mwenyezi Mungu aliweza kumuita Musa juu ya mlima, akampea maagizo, akampea amri na masharti, akaweza kumpea pia hukumu. Hukumu moja ambayo tuliweza kuona ni kuhusu utakaso wakati mwanadamu amefanya kosa au dhambi, ya kwamba Mwenyezi Mungu aliweza kuteua nyumba ya ukuhani iweze kushughulikia dhambi ambazo mwanadamu aliweza kuzifanya katika nyumba ya Israeli. Pia tukajifunza katika sheria za Musa ilihusu siku kuu za Bwana. Musa aliweza kuagiza wana wa Israeli waweze kudumisha siku kuu za Bwana. Tukajifunza hayo jana na tunashukuru Mwenyezi Mungu. Na pia katika sheria za Musa ilikuwa inahusu sadaka. Najua kila mtu anapenda kutoa sadaka. Hata wahubiri wa leo hii wanapenda wakitoka kuhubiri, wakifanya ibada, wanahitaji sadaka. Lakini jambo la ajabu, sisi tumekaa hapa tangu wiki jana hata leo hatujaomba mtu yote sadaka, hatujakuwa na hitaji ambalo tunaweza kuomba kutoka kwenu. Kwa hivyo tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa hiyo. Lakini Mwenyezi Mungu aliweza kuweka taratibu ya ibada katika nyumba ya Israeli. Ibada ya Mwenyezi Mungu haingekamilika bila kutoa sadaka. Lakini jambo la maana ambalo unastahili ujifunze katika maisha yako, sadaka ya Mwenyezi Mungu ilikuwa Mwenyezi Mungu ameitenga katika vitengo viwili au vitatu. Kulikuwa na sadaka ambayo ilikuwa inasongezwa kwa njia ya moto. Sadaka hiyo ilikuwa inagharamikia dhambi za mwanadamu, mwanadamu aweze kuosha na kuwa msafi. Sadaka ya pili ilikuwa inahusu shukrani, ya kwamba mwanadamu Baada ya kutakazwa alikuwa anatoa sadaka ya shukrani. Pia kulikuwa na sadaka ambayo ilikuwa inahusu 1% ama 10%, 1 kwa 10, ambayo sadaka hiyo ilikuwa inaelekea katika hema la Bwana, na yote ilikuwa na sababu. Nakwambia hivi, sadaka usiwe unatoa sababu ya sadaka, bali unastahili uwe na ufahamu wa kutosha. Hii sadaka ambayo natoa, Mwenyezi Mungu ameniruhusu niweze kutoa kwa sababu gani? Sababu kuna sadaka ambayo watu wanatoa sababu ya kusongeza kwa njia ya moto, ili ya kwamba huyo mnyama ambao mwana wa Israeli angemtoa alikuwa anagharamikia dhambi ambazo mwanadamu anazitenda. Na tukajifunza siku nyingine ya kwamba hizo dhambi ambazo mwanadamu alikuwa anazitenda, sasa Kristo anazigharamikia kwa njia ya msalaba. Sasa sadaka ya kusongezwa kwa moto au ya kutoa kwa kafara, Kristo ameweza kuitoa katika msalaba wake. Hiyo ni sadaka moja, unastahili uishike. Sadaka ya pili ilikuwa ni mwanadamu sasa anatoa sababu ya shukrani. Shukrani alikuwa anatoa kwa njia ya fedha, dhahabu na nini, kitu chochote ambacho amepata katika mavuno yake. Pia alikuwa anatoa 1% kati ya 10, 10% ambayo alikuwa anapata katika mifugo yake ama katika mashamba yake, mavuno ambayo anapata. Lakini Mwenyezi Mungu hangetaka mtu yote aweze kutoa sadaka jinsi ambavyo siku hizi tunatoa. Mwenyezi Mungu aliweza kufanya taratibu yake katika nyumba ya Israeli. Jambo la kwanza, mwalimu wangu, nipe Kutoka 25 mstari wako wa kwanza, ya kwamba Mwenyezi Mungu aliweza kufanya taratibu na njia za kutoa sadaka hata kafara. Tuliweza kujifunza juu ya kafara ambayo Kristo aliweza kuchukua hiyo sadaka, na tukajifunza hiyo kafara ya Kristo ndiyo kuna nguvu ya kuvunja, ndiyo ilikuwa na nguvu ambayo inavunja laana, inavunja udhaifu na inapea mwanadamu nguvu. Lakini leo hii mwanadamu anatoa fedha, anatoa dhahabu akidhani hiyo ndio ambayo itavunja laana, ambayo itavunja dhambi. Haiwezi, bali hiyo ni damu ya Kristo. Leo tunaenda kujifunza sadaka ya kutoa shukurani. Mwalimu wangu, nipe Kutoka 25 mstari wa kwanza.
Inasema, Bwana Mungu
Inasema nini? Basi Mwenyezi Mungu
akanena na Musa,
basi akanena na Musa akamwambia nini?
waambie wana wa Israeli kwa
Akawaambia wana Israeli ya kwamba
watanitwalia sadaka ya kila.
Ndiyo mwalimu wangu, angalia mitambo yako, ya kwamba Mwenyezi Mungu akampa maagizo Musa na akaambia Musa vizuri, enda unene na wana wa Israeli, uweze kuambia wana wa Israeli ya kwamba waweze kutoa sadaka kwa Bwana.
Hai. Hai.
Kwa njia gani, mwalimu wangu?
Nitarudia, inasema Bwana akanena na Musa na kumwambia,
Inasema nini? Basi Bwana akanena na Musa na kumwambia, nena na wana wa Israeli waweze kumtolea sadaka Mwenyezi Mungu, aweze kutoa sadaka kwa Mungu kwa moyo wake.
waambie wana wa Israeli kwamba wanitwalia sadaka ya kila mtu kwa moyo wake, ampe kumpenda mtoapo kwake sadaka yangu.
Asante, asante. Ya kwamba sharti moja ambayo Mwenyezi Mungu aliweza kupea Musa aweze kuwafunza wana wa Israeli waweze kumsongezea Bwana sadaka ya shukrani, lakini aweze kuitoa kwa moyo. Kwa hivyo mtu hangetoa sadaka katika nyumba ya Israeli sababu amesawishiwa. Leo hii tumeshuhudia watu wanasawishiwa ndio wanatoa sadaka, lakini sadaka inastahili inatolewa kwa moyo wa ukarimu, unaitoa kwa kupenda. Mwalimu wangu, nipe Kumbukumbu la Torati 14:22.
Kumbukumbu la Torati 14 mstari wake ni wa 22.
22. Ndiyo, inasema nini?
Inasema 14:22, Kumbukumbu la Torati, usiache kutoa zaka na fungu
Ndiyo, ndiyo. Basi akawakumbusha ya kwamba sasa Mwenyezi Mungu ameshapeana maagizo katika nyumba ya Israeli ya kwamba waweze kumtolea sadaka Mwenyezi Mungu, lakini sadaka hii ambao wanatoa Ilikuwa ni sadaka ya shukrani, na hii ambao wanatoa anawakumbusha, na watakapolima mashamba yao wakuwe na mifugo yao, waweze wasisahau kutoa sadaka kwa Mwenyezi Mungu.
na fungu la 10,
Lakini kwa itoa kwa njia gani, mwalimu wangu?
Katika maongeo yako ya mbegu zako
Angalia katika mavuno ya mbegu zake,
yatokayo shambani mwako
ya kwamba haya ambayo yanatoka katika shamba lake, ndiyo.
baada ya mwaka, nawe utakula mbele za Bwana.
Endelea mstari wa 27, mwalimu wangu,
27 inasema, na Mlawi naye aliye ndani ya malango yako
inasema nini? Ya kwamba Mwenyezi Mungu aliweza kuruhusu hii sadaka ambayo iliweza kuletwa katika nyumba ya Bwana, ya kwamba aweze kuileta katika nyumba ya Bwana.
usimwache, kwani hana fungu wala urithi pamoja nawe.
Asante mwalimu wangu. Nataka sasa tuanze vizuri 27. Na wakumbusha ya kwamba Mwenyezi Mungu sharti moja aliweza kupeana katika nyumba ya Israeli, waweze kutoa sadaka kwa kazi ambazo wanafanya. Labda ni mfugaji aweze kutoa sadaka katika ile mifugo ambayo aliweza kufuga. Katika mkulima alikuwa anastahili atoe sadaka katika mavuno ya mbegu ambazo aliweza kuzipanda. Pia Mwenyezi Mungu akamwambia hii sadaka ambayo ni ya shukrani, maana Mwenyezi Mungu ameweza kuneemeshea mashamba, amebariki mifugo yao, imeweza kutoa mavuno yao, aweze kuileta katika hema la Bwana. Katika hema la Bwana kuna watu ambao walikuwa wanapatikana katika hema la Bwana. Mtu mmoja aliweza kupatikana katika hema la Bwana. Mwalimu wangu msome sasa, inasema nini?
Inasema, na Mlawi aliye ndani ya malango yako
Basi kuna Mlawi ambaye alikuwa anakaa katika nyumba ya Israeli asiweze kuachwa, sababu Mlawi hakuwa anarithi kitu chochote.
usimwache, kwani hana fungu wala urithi pamoja nawe.
Basi alikuwa anahitaji ile sadaka ya shukrani, maana sadaka ya kafara, sadaka ya kusongezwa kwa moto ilikuwa inachomwa yote. Mlawi hakuwa anapata chochote kwa hiyo sadaka. Lakini sadaka ambayo ilikuwa inatolewa sababu ya shukrani ya kwamba Mwenyezi Mungu ameweza kubariki mazao yenu, ilikuwa Mlawi aweze kupata sehemu juu yake. Mwalimu wangu, 29 inasema nini?
29 inasema, na Mlawi kwa kuwa hana fungu wala urithi
Ndiyo, anawakumbusha tena ya kwamba Mlawi pia hakuwa na urithi.
pamoja nawe, na mgeni na yatima,
Ndiyo, ya kwamba sadaka hii ya shukrani wakati ilipoenda katika kusanyiko la Bwana ambao ni hema takatifu, ilikuwa inashughulikia mtu wa kwanza alikuwa anaitwa Mlawi. Pia mgeni mwenye ametembelea eneo hilo ama ametembea ndani ya hema la Bwana, naye pia aliweza kupata sehemu. Endelea mwalimu wangu.
yatima na mjane
Basi hata yatima na hata mjane, ndiyo,
aliyefiliwa na mumewe, walio ndani ya malango yako, na waje
ndiyo, ndiyo,
wale na kushiba, ili kwamba Bwana Mungu wako akubariki katika kizazi yako na mikono yako uifanyayo.
ndiyo. Asante, asante. Ya kwamba Mwenyezi Mungu anasema sadaka ya shukrani ambao wana wa Israeli walikuwa watoe sababu ya kazi ambazo wamefanya, wamefanya ukulima, wamefuga, ilikuwa inaenda katika hema la Bwana. Na wakumbusha hivi, kulikuwa na sadaka ambayo ilikuwa inateketezwa kwa moto, lakini sasa tunaongelea sadaka ya shukrani. Mlawi alikuwa anapata sehemu, mgeni mwenye ametembelea katika eneo hilo alikuwa anapata sehemu. Pia mjane, yatima na mhitaji pia alikuwa anapata sehemu ya hii sadaka ambao wana wa Israeli walikuwa wanaleta, ili ya kwamba Mwenyezi Mungu alisema yeye ndio mume wa wajane, alikuwa anasema yeye ndio baba wa yatima, ili ya kwamba yatima katika jamii, mjane katika jamii, mgeni katika jamii. Na Mwenyezi Mungu alikuwa amewaambia hata wana wa Israeli walikuwa wageni katika nchi ya Misri, hivyo wageni na wa Mwenyezi Mungu wapate sehemu katika hii sadaka ambao wanapata. Lakini leo hii maajabu, wachungaji wanakula sadaka yote, wanasahau mayatima, wanasahau wajane, wanasahau wageni katika jamii, wanasahau pia wenye wanakuna hitaji katika jamii. Lakini hiyo haikuwa mpango wa Mwenyezi Mungu. Wana wa Israeli wakati walipokuwa katika nchi ya Kanaani, wakapewa maagizo mazuri, wakayafanya hayo maagizo siku za kwanza vizuri, lakini muda ulivyoendelea kuyoyoma, wakafika wakaingia katika tamaduni, Na mila zao za kimataifa ambao walikuwa wanawazunguka. Wakawa sasa hawatoi hii sadaka kwa moyo, lakini wakawa wakiitoa kwa njia ya kuonekana. Na kukumbusha hivi, Mwenyezi Mungu anataka jambo la kwanza mwanadamu aweze kutoa sadaka ya kafara, atakazike kwanza. Jambo la pili, atoe sasa sadaka ya shukrani. Wana wa Israeli walipokuwa katika nchi ya Kanani, wakafanya hii kama tamaduni na wakaficha mioyoni mwao dhambi. Mwalimu wangu, nipe Isaya nabii 1:11.
1:11, Kitabu ni cha Isaya.
Isaya. Tuangalie wana wa Israeli walipotoweka mbali na Mwenyezi Mungu, lakini wakawa wakitoa sadaka kwa njia ya muonekano. Mwenyezi Mungu aliwaambia nini?
Huu wingi wa sadaka zenu
Basi Mwenyezi Mungu akawaambia, huu wingi wa sadaka zenu basi wakawa wakitoa hizo sadaka, Basi Mwenyezi Mungu akauliza, iko na faida gani?
mnazonitolea una faida gani? Asema Bwana.
Enda mstari wa 16.
Inaendelea kusema, jiosheni, jitakaseni,
Inasema nini? Basi Mwenyezi Mungu akawataka ya kwamba jambo la kwanza waweze kujiosha na kutakazika.
ondoeni uovu wa matendo yenu
Asante. 17 inasema nini?
yasiwe mbele ya macho yangu.
Ndiyo, ndiyo, ya kwamba waweze kutenda mema, waweze kufanya hukumu mzuri na haki,
Acheni kutenda mabaya, jifunzeni kutenda mema, takeni hukumu na haki, wasaidieni walioonewa,
waweze kusaidia ambao wameonewa, ya kwamba waweze kushughulikia hata yatima, Waweze kutetea mjane.
patieni yatima haki yake, mteteeni mjane.
Tumejifunza katika Walawi, Mwenyezi Mungu alihitaji sadaka ya shukrani iweze kuletwa katika hema lake takatifu, Mlawi aweze kupata sehemu, mjane aweze kupata sehemu, yatima aweze kupata sehemu, muhitaji pia na mgeni katika nyumba ya Israeli. Lakini watu wanapokataa kufanya haki, Mwenyezi Mungu aweze kudhamini ile sadaka ambayo wanatoa. Mwalimu wangu, nipe Zaburi 50 mstari wake wa 10.
Na 50 mstari wake ni wa 10.
Ndiyo,
Kitabu ni cha Zaburi.
ndiyo, inasema nini?
Inasema, maana kila hayawani ni wangu,
Basi Mwenyezi Mungu akawakumbusha wana wa Israeli kila hayawani, yaani kiumbe ambacho kinapumua ni chake Mwenyezi Mungu,
na makundi ya milima elfu,
hata makundi ya maelfu ya mang'ombe ambazo zinakaa juu ya milima.
na wajua ndege wote wa milima,
Basi Mwenyezi Mungu anazijua hata ndege ambazo zinakaa juu ya milima kwa majina zao,
na wanyama wote wa mashambani ni wangu,
hata manyama ambao wanakaa kwa mashamba, asante, ni wa Mwenyezi Mungu.
ni wangu.
Kwa hivyo jambo la kwanza kabla mwanadamu aweze kutoa sadaka, sadaka ni mzuri, alihitajika kwanza aweze kutakasika. Je, na watu wa Mungu ambao waliyemtegemea Mwenyezi Mungu waliweza kutoa sadaka ya Mungu kwa njia gani? Sadaka ya shukrani haivunji madhabahu. Sadaka ya shukrani haioshi dhambi ya mwanadamu, bali sadaka ya kafara. Leo tunajifunza juu ya sadaka ya shukrani, maana sadaka ya kafara Kristo aliweza kuichukua msalabani. Mwalimu wangu,
Na
nipe Mwanzo 28 mstari wa 20.
Mwanzo
28 mstari wa 20 inasema nini?
ndiyo inasema 28
Mstari wake wa 20
inasema, kitabu cha Mwanzo 28:20,
inasema,
Yakobo akaweka nadhiri akasema, Mungu akiwa pamoja nami, akinilinda katika njia niendayo, na kunipa chakula nile na nguo nivae, nami nitarudi na amani kwa amani nyumbani mwa baba yangu.
ndiyo, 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 ndiyo,
Ndipo Bwana atakuwa pamoja, Bwana atakuwa Mungu wangu, na jiwe hili nililosimamisha kama nguzo litakuwa nyumba ya Mungu, na katika kila utakalonipa hakika nitakuletea iwe sehemu ya 10.
ndiyo, ndiyo, asante, ndiyo, ndiyo, asante mwalimu wangu. Ya kwamba angalia watu wa Mungu, watu wa Mungu walikuwa wanafanya agano na Mwenyezi Mungu ya kwamba kuna sehemu ambao huyo mtu wa Mungu anapata kwa njia ambayo amefanya kazi, anatoa sehemu katika nyumba ya Bwana. Yaani anatoa shukrani ya kwamba Mwenyezi Mungu amenilinda, Na amelinda mifugo yangu, amelinda shamba langu, na kazi ambayo nimeweza kufanya, matunda ambayo nimeweza kupata, natoa matunda hayo katika sehemu iweze kumwendea Mwenyezi Mungu. Kwa njia gani? Kwa njia ya shukurani. Mwalimu wangu,
Nipo.
Nipe Mathayo 21:12.
21:12.
Ya kwamba Mwenyezi Mungu alihitaji sehemu ya kazi ambayo unaweza kufanya. Sehemu hiyo iweze kwenda katika nyumba ya Bwana. Kuhani aweze kupata sehemu, mjane aweze kupata sehemu, yatima aweze kupata sehemu, pia muhitaji katika jamii aweze kuwa na sehemu katika sadaka ambazo unatoa. Sadaka ambayo unatoa ni ya shukurani, ambayo ilikuwa kwa njia ya fedha na dhahabu au mavuno ambayo unapata. Lakini leo hii mwanadamu amechanganyikiwa, hana tofauti kati ya sadaka ya shukrani na sadaka ya kuteketezwa ambayo ilikuwa ni sadaka ya kafara. Sadaka ya kafara ni Kristo aliweza kutoa msalabani, akamwaga damu yake, na kazi yake iweze kuosha mwanadamu dhambi zake, iweze kutoa laana, niweze kuvunja madhabahu. Na sadaka ya shukrani ni kwa njia ya pesa, ya kwamba unamshukuru Mwenyezi Mungu, ameweza kunilinda, amenikomboa, niweze kupeana sehemu kuhani aweze kukula, niweze kupeana sehemu ili ya kwamba mjane, yatima na muhitaji aweze kupata katika jamii. Mwalimu wangu,
Naam.
Nipe hiyo Mathayo 21:12.
Yesu akaingia ndani ya hekalu akafukuza wote waliokuwa wakiuza na kununua hekaluni.
Ndiyo.
Akazipindua meza zao, akabadili fedha na vitu vyao walivyokuwa wakiuza njiwa.
Ndiyo. Asante. Lakini anzia, mwalimu wangu, anzia Mathayo 23:23 kabla hatujakuja hapa.
Inasema.
Inasema nini?
23:23.
Ndiyo.
Ole wao waandishi na Mafarisayo,
ya kwamba akawaambia, ole wenu enyi waandishi na Mafarisayo, ambao ni wanafiki,
wanafiki, kwa kuwa mnalipa zaka.
Ndiyo.
Inasema.
Inasema nini?
Mnalipa zaka.
Basi walikuwa wanatoa hata wao zaka.
Mnanena na birazi za nira.
Ndiyo.
Lakini mmeacha mambo makuu ya sheria, yaani adili
Ndiyo. Ndiyo.
na rehema na amani.
Ndiyo.
Hayo imewapasa kuyafanya, wala yale mengine msiache.
Ndiyo. Asante. Ya kwamba kulikuwa na taratibu ambazo Mwenyezi Mungu aliweza kuzifanya ili ya kwamba mwanadamu kabla atoe sadaka, kuna mambo ya kwanza ambayo alikuwa anastahili ayafanye, aweze kuyatenda katika maisha yake. Jambo la kwanza, hata anaitwa Nabii Samueli anamwambia Sauli, anamwambia kwamba utiifu ni bora kushinda sadaka. Ya kwamba mwanadamu, jambo la kwanza alikuwa anastahili kwanza atii amri za Mwenyezi Mungu. Jambo la pili, aweze kutakasika na damu ya Kristo. Jambo la tatu, sasa aweze kutoa sadaka kwa njia ya shukrani kwa kazi ambazo ameweza kufanya kwa mikono yake, ya kwamba Mwenyezi Mungu hangetaka sadaka ya ambayo mtu ameenda ameiba, amefanya usherati na kufanya uzinzi. Mwenyezi Mungu hakuwa anahitaji hiyo sadaka, bali alihitaji sadaka ya watu ambao kwanza, jambo la kwanza ni watiifu, ni watu ambao ni wanyenyekevu, ni watu ambao waweza kutii amri, ni watu ambao wameweza kutakasika na damu ya Kristo. Maana Mwenyezi Mungu hataki sadaka ya mwovu. Sasa ndiye anamwambia hiyo sadaka kutoa ni vizuri, lakini uzito wake ni katika kufanya haki, kutenda mema, uwe na huruma, uwe na upendo. Hilo ndio jambo la kwanza. Mwalimu wangu, nipe hiyo Mathayo 5:23.
5:23.
Ndiyo.
Mathayo 5:23.
Anasema nini?
Inasema, Basi ukileta sadaka yako madhabahuni,
Ndiyo. Basi akawakumbusha, ni Kristo anakumbusha wana wa Israeli Basi ukileta sadaka yako uweze kuileta katika madhabahu ya Bwana,
madhabahuni, na huku unakumbuka ya kwamba ndugu yako
ya kwamba kati yako na ndugu yako kuna neno juu yenu, unastahili uweze kuacha hiyo sadaka,
una neno juu yako, uiache sadaka mbele ya madhabahu, uitoe zaka, uende zako upatane na kwanza na ndugu yako,
ndiyo uweze kupatana na ndugu yako, ndio urudi uweze kutoa sadaka.
kisha urudi uitoe sadaka yako.
Asante mwalimu wangu. Ya kwamba leo hii watu wanatoa sadaka lakini wako na chuki kati yake na jirani. Watu wanatoa sadaka lakini mke na mume wanagombana ndani ya nyumba. Watu wanatoa sadaka na wameishi katika vitina. Sasa Mwenyezi Mungu Kristo anakuambia hivi, kama unaweza kuwa na kasoro juu yako, uweze kuwa na ubaya kati yako na jirani yako au ndugu yako, jambo la kwanza unastahili ufanye ni upatanisho kati yako na ndugu yako. Lakini leo hii watu wanatoa sadaka, wanasema tunatoa sadaka tubarikiwe, na hawabarikiwi. Kwa nini? Unapata jambo la kwanza, hawajatenda haki, hawajapata suluhisho kati yake na ndugu yake ambao wamekosana na yeye, hawajatakazika na damu ya Kristo kwanza, hawajafuata amri za Mwenyezi Mungu, wanazivunja, lakini wanatoa sadaka. Ndio maana Mwenyezi Mungu katika Isaya nabii anawaambia hizo sadaka zenu ni bure, hata mkitoa wingi wa sadaka ni bure. Lazima kwanza, jambo la kwanza muweze kufanya haki, muweze kuhudumia jamii ambao ni yatima, ambao ni mjane, muweze kufanyia haki hata mgeni katika nyumba ya Israeli. Mwalimu wangu sasa rudi hiyo Mathayo 21:12.
Yesu akaingia ndani ya hekalu
Basi Kristo hata alipoingia ndani ya hekalu,
akawafukuza wote waliokuwa wakiuza na kununua hekaluni.
basi akapata ndani ya hekalu imerudi biashara ya sadaka ni ya kuuza na kununua.
Akazipendua meza zao, akabadili fedha
Hata akaweza kupendua hizo meza ambazo zilikuwa na pesa,
na vitu vyao waliokuwa wakiuza njiwa.
ndiyo hata njiwa ndani ya hekalu.
Akawaambia, imeandikwa, nyumba yangu itaitwa nyumba ya sala, bali nyinyi mnaifanyia kuwa pango ya wanyang'anyi.
Akawaambia nini? Imeandikwa. Asante mwalimu wangu. Ikawa pango ya wanyang'anyi, ya kwamba kabla watu hawajahubiriwa ya kwamba sadaka ambayo wanastahili watoe ni sadaka ambayo inatokana na kazi ambazo wanafanya. Jambo la kwanza, lazima hiyo sadaka itokane na kazi ambayo wanafanya. Lakini leo hii watu ni wazembe, hawafanyi kazi, wanatoa sadaka kanisani. Watu ni wachawi, wanatoa sadaka kanisani. Watu ni wanyang'anyi, wanatoa sadaka kanisani. Watu wanafanya usherati, wanapata pesa kwa njia ambayo wanajiuza na wanatoa sadaka kanisani. Watu ni wezi, wanaiba na wanatoa sadaka kanisani. Na Mwenyezi Mungu akawaambia nyumba yake si nyumba ya wanyang'anyi, ya kwamba wanyang'anye wakosane na marafiki, wafanye vitina na majirani, mama na baba wanagombana kwa boma, hawajafanya patanisho na wanapeleka sadaka kanisani. Kristo anawaambia nendeni kwanza, kuna uzito wa sheria ambao ni kufuata amri ya Mungu. Jambo la pili, watakazike na damu ya Kristo. Jambo la tatu, watoe sadaka ambayo ni ya haki kwa kazi ambazo wanafanya, waweze kumtolea Mwenyezi Mungu, ndipo Mwenyezi Mungu ataweza kuwabariki. Mwalimu wangu, nipe fungu niweze kumalizia. Warumi 12 mstari wako wa kwanza.
12 mstari wake ni wa kwanza, kitabu ni cha Warumi.
Ndiyo, ndiyo, ndiyo.
Inasema 12 mstari wake ni wa kwanza Warumi. Ndugu zangu, nawasihi kwa huruma zake Mungu,
Paulo anawaambia, enyi ndugu zangu ambao mnakaa eneo hili la Shimo, basi jambo la kwanza muweze kuitoa miili yenu iliweze kuwa dhabihu iliyo hai ambayo ni takatifu, ili ya kwamba iweze kumpendeza Mwenyezi Mungu.
itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, ya kumpendeza Mungu. Hiyo ndiyo ibada yenye maana.
Hiyo ndio ibada ya kwanza yenye maana. Asante. Usitoka hapo mwalimu wangu. Wana wa Israeli walipokuwa wakipanga kwenda vitani, kuna sadaka ambayo walikuwa wanatoa. Mtu katika nyumba ya Israeli angekuwa na udhaifu, kuna aina ya sadaka ambayo alikuwa anatoa ya kwanza.
Mtu katika nyumba ya Israeli angekuwa mgonjwa ama angekuwa na ulemavu, kuna sadaka ambayo alikuwa anatoa kafara. Sadaka hiyo ilikuwa ni ya kafara na inasongezwa kwa njia ya moto. Angalia, watu wanaishi wakisema hata Daudi alitoa sadaka ndio Mwenyezi Mungu akambariki. Wewe Ibrahimu alitoa sadaka, Mwenyezi Mungu akambariki. Huyo nani akatoa? Yakobo akatoa, Mwenyezi Mungu akambariki. Lakini swali, alitoa sadaka ya aina gani? Jambo la kwanza, hawa wakuu wa Mungu ambao walikuwa wanamtumikia Mwenyezi Mungu, kabla waweze kuingia katika shughuli zao, waweze kuingia katika vita, walikuwa wanatoa sadaka ya kafara ambayo ilikuwa inasongezwa kwa njia ya moto. Ilikuwa inachomwa na moto, inateketezwa na moto, inaisha kabisa. Na Mwenyezi Mungu alikuwa anasema, walikuwa wanatoa hivyo, basi ule moshi wa ule mnyama alikuwa anateketezwa, ilikuwa ni harufu mzuri kwa Mwenyezi Mungu. Na kohani, sababu imeteketezwa kwa moto, kohani hakuwa anapata sehemu katika hii sadaka. Kohani hangefaidika katika hii sehemu, maana yote ilikuwa inachomwa na damu yake inamwagwa katika mchanga, yote ilikuwa na Mwenyezi Mungu. Sasa mwanadamu amekuwa sasa ametoa kafara, amejitakaza, amekuwa msafi mbele ya Mwenyezi Mungu. Sasa akienda vitani, Mwenyezi Mungu anaenda na uwepo wake. Leo hii mwanadamu anastahili atoe mwili wake kama kafara ya kwanza, maana Kristo ameshatutolea kafara kwa msalaba. Atakazike jambo la kwanza. Kutoka hapo sasa ndiye anahitajika aweze kutoa sadaka ya shukurani kwa njia ya fedha au dhahabu au kwa kitu ambaye ameweza kuvuna katika shamba lake, yaani kwa kazi ambazo ameweza kufanya aweze kutoa sadaka. Sadaka hii ameweza kutoa kwa njia ya shukurani iko na kazi yake, mtu yeyote asikudanganye. Kazi ya hii sadaka ni kohani aweze kupata sehemu aweze kula, yaani watumishi wa Mungu. Jambo la pili, myatima katika jamii akona sehemu katika hii sadaka. Ndio maana Mwenyezi Mungu anasema mimi ndio baba wa yatima. Kanisa ambaye haishughulikii yatima, hilo si kanisa la Kristo. Maana Kristo anasema nilikuwa na njaa hamkunilisha. Kanisa lake lazima liweze kulisha yatima katika jamii. Mjane lazima aweze kupata sehemu katika kanisa. Lakini kanisa la leo limeweza kuacha mjane. Hiyo sadaka na sadaka yote inaendea mtumishi mmoja. Na anaishi akidanganya mtabarikiwa. Lakini wana waumini hawajapata baraka za mbingu. Mwenyezi Mungu ako tayari kuwabariki. Mwenyezi Mungu ako tayari kubariki waumini katika kanisa la Kristo. Lakini kanisa la Kristo linastahili jambo la kwanza litakazike na damu ya Kristo, ili ya kwamba laana ambazo zimewaandama Kristo aziondoe, dhambi ambazo zinawaandama Kristo aziweze kuziondoa, na pia madhabahu ambayo aweze kuandama Kristo aweze kuyaondoa. Sasa kutoka hapo hawa waumini watoe sadaka kwa njia ya shukurani. Hii njia ya shukurani ndio sasa kohani aweze kula sehemu, yatima aweze kupata sehemu, na hata mgeni. Na kukumbusha kwa kumalizia hivi, Mungu anahitaji sadaka zako za shukurani. Lakini jambo la kwanza uweze kukumbuka, toa mwili wako kama sadaka ya kafara, yaani uwe sadaka ambayo ni ya mwili, uweze kutakazika na Kristo msalabani. Kutoka basi utakapotakazika, Mwenyezi Mungu anahitaji sadaka kwa kazi ambayo unafanya. Usiende unyang'anye mtu, usiuze mwili wako uende kutolea Mungu sadaka, bali anataka kwa biashara ambayo unafanya, ukulima ambao unafanya, na kwa mifugo ambao umefuga uweze kumtolea Mwenyezi Mungu. Na Mwenyezi Mungu ukishafanya hivyo, ataondoa magonjwa kwako, ataondoa udhaifu kwako, ataondoa mafikara mabaya kwako, na pia atakupea uzima wa milele. Na Mwenyezi Mungu aweze kuwabariki. Amina.
Amina.